Ya watu ambao wanatekwa na watu wasiojulikana, kulikuwepo na kesi ambayo tumesikiliza jinsi ambavyo wanasheria wakisukumana hapa na pale, lakini niwapongeze wananchi ambao mmekuja kuhudhuria hii kesi, na nadhani tarehe 9 tutajaa zaidi, ambayo ndio siku ambapo maamuzi madogo yataenda kutolewa. Ubishani ambao ulikuwepo kisheria tarehe 9 utakuwa mwisho. Na kupitia platformu hii nitoe wito kwa wanachama wa Chadema Nyanda za Juu Kusini kwamba tunawaalika mjisogeze siku hiyo, tuwe wengi kadri itakavyowezekana. Niwashukuru ambao wametoka maeneo mbalimbali. Nimeona watu wa Njombe hapa, nimeona watu wa Iringa hapa, nimeona maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri tarehe 9 tutumie nafasi hii kualika muwe wengi zaidi. Sisi tulisema swala la Mdude tutamtafuta kwenye engo nyingi sana. Mdude hakupatikana kwamba kuna volcano ilitokea ikaripuka akazama, hapana. Wale wanaomkamata kwa awamu nyingi kadri inavyowezekana ndio ambao wanamshikilia Mdude. Kwa hiyo kabla hatujafika huko tunakotaka tufike, ni vema na wao wakajiuliza maswali, ikiwezekana wamwachie Mdude afikishwe mahakamani, mwisho wa siku sheria ichukue mkondo wake. Haliwezi kuwa taifa la watu tu kupotea hivi hivi kama sisimizi, hapana. Taifa lenye heshima kama Tanzania tunaheshimika, East Central Africa wanatuheshimu wenzetu wa nchi za jirani, lakini tufike mahali tunapotezana hivi vikienyeji sio rahisi sana. Kwa hiyo mimi nashukuru wananchi wa Mbeya ambao hamja kuwepo leo, naomba siku ya tarehe 9 muwe wengi sana. Hatuna maneno mengi kwa sababu swala liko mahakamani kusema kweli. Leo kilichojiri ni ubishani wa kisheria, Ubishani wa kisheria. Wakati sisi wafaili maombi tunasema wamlete Mdude, na mtu ambaye alishiriki kumkamata Mdude au kumwaresti anajulikana kwa jina na alitajwa na ushahidi upo, lakini mawakili wa serikali wao wanasema hatuna ushahidi wa kutosha. Hawawezi kufahamu kwamba ushahidi upo aina nyingi, kuna wa kuona, kuna wa kusikia, kuna mwingine ni wa kukusanya doti. Wewe unamtafuta binti fulani kwamba bwana, nikimpata nitakupa pesa. Sasa unakuta yule binti katoweka, tumkamate nani hata kama hatukumuona wakati anatoweka? Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kutaka kupinga ili shauri basi tu kwa sababu liko mahakamani hawawezi kuliona hivi hivi likipita. Lakini kusema kweli mawakili ambao walikuwa wanamwakilisha mleta maombi kwa maana ya mke wa Mdude, kwa kweli wako sawa sawa. Hata kama hujasoma sheria utagundua tu kwamba hapa hapana pana dosari. Kwa hiyo ndicho hicho ubishani huo, kuona kama kutakuwepo na kesi ya msingi ama la, tutausikiliza tarehe 9. Hilo ndo la msingi sana. Nani alisema Mdude amefariki? Na kwa nini afariki? Hatuna, sisi kama viongozi hatuna taarifa yoyote mahali popote, wala kuona picha ziwe za mjongeo au taarifa za kusema kuna mahali Mdude amefariki au amepoteza maisha. Sisi tunachofahamu Mdude amekamatwa kama wanavyokamatwa watu wengine, wamehifadhiwa, ila sasa wakiona kuko kimya kabisa, hakuna mapambano ya kumsaka, labda ndo watamsize. Lakini kusema kweli wanachukua wanaficha, kwa sababu ni watu wenye mtaji. Kusema kweli, mtu binafsi huwezi kukamata mtu ukamtunza kwa kiwango kirefu. Kuhusu kufa hilo mimi siamini, na lisituingie akilini tusije tukampoteza ndugu yetu kwa kisingizio. Wakigundua watesi wetu kwamba tumeridhika kwamba Mdude hayupo amekufa, wanaweza wakamsizi kweli. Mdude hawezi kufa na yupo na ni lazima apatikane. Hilo ndo ninaloliamini mimi, ndio ambalo tunafikiri nafikiri wanasheria wetu wanalifanyia kazi wakina Garubindi, sheria makao makuu, kuona kila mahali kuna kesi kama hii inafunguliwa. Kwa mfano Sumbawanga kwa kina Dionis Kipanya, Mbeya hapa kwa kina Chaura na maeneo mengine. Nafikiri hili swala la Mdude ni mwanzo tu, kwa sababu wanasheria wapo wa kutosha, na tushukuru tu kwamba president wa wanasheria ndo ambaye amesimamia hii show ya kesi hii. Nafikiri ata delegate power kwa mawakili wengine kila maeneo kwa ajili ya kuona tunapeleka mashauri haya mahakamani, na sio kwamba hawa watu wamehifadhiwa tu, wamehifadhiwa mahali, wanapewa chakula, wanasogeza muda wa kuishi, labda uchaguzi uishe au usiishe, lakini Ni lazima tuone namna gani tunaweza tukafungua kesi kila mahali kuwadai ndugu zetu ambao wamepotea. Kweli labda amepotea kabisa itajulikana, lakini wale ambao wanahifadhiwa kama vile gerezani au wanatunzwa kama msukule pia itajulikana, ili mwisho wa siku pengine waweze kurejea uraiani. Ndugu zao wamewamisi, chama kimewamisi sana, wananchi wamewamisi. Mshono ule wanasema mkajo wa tumbo unauma sana kwa kila aliye mzazi kupotelewa na kijana mwanaharakati kwa sababu tu za kisiasa. Kusema kweli, hii inaumiza sana, na kama chama ni lazima wanachukua hatua hili, naamini hilo. Mfike kwa wingi makamanda, mahali popote mnaponisikia nyanda za juu ya kusini, mje kwa wingi tuweze wafu watazikana wafu wenyewe. Sisi Chadema tunajijua, limetukuta, ni lazima tushiriki kwenye kesi kama hizi. Leo kwa Mdude, kesho kwangu, kesho kwa mtu mwingine, tulijue hilo. Lakini unaposhiriki matatizo kama haya kidogo watu wanakumbuka, kwa hiyo watakuja. Nafikiri, naamini Chadema walikosa tu taarifa vizuri, na niombe mahakama ikiona watu ni wengi namna hii, basi itafute mahali sahihi penye eneo kubwa ambapo watu wengi watasikiliza hii kesi, kwa maana kesi za Chadema hazina dogo. Kwa hiyo mimi naamini tarehe 9 watu watakuwa wengi zaidi, na utawala wa kimahakama nafikiri utaona umuhimu wa kutafuta eneo pana zaidi ili kesi iweze kusikilizwa. Ikiwezekana hata hapo reception hapo mahakamani ni pakubwa, watu waiweke hiyo kesi isikilizwe maeneo hapa, ili watu wapate fursa ya kuweza kusikiliza hii kesi inavyoenda.